Believing something big this year?
Je, unatarajia na unaamini kwa ajili ya mambo makubwa mwaka huu?
Hallelujah.
Amen.
Yesterday we saw a man,
Jana tulimuona mtu,
and that man used to stay in Jerusalem.
na mtu huyo alikuwa akiishi kule Yerusalemu,
And we saw that he was established in Jerusalem.
na tuliona kwamba alikuwa ameimarishwa pale Yerusalemu,
And he knew that his strength begins from Jerusalem.
na alijua kwamba nguvu zake zinaanzia pale Yerusalemu,
And he discovered that God chooses such a foundation
na aligundua ya kwamba Mungu alichagua msingi ule
for breakthrough to everyone who is connected there.
kwa ajili ya mpenyo kwa wote ambao wataungamanishwa pale Yerusalemu.
So we finished seeing that this man penetrated.
Na tulimaliza kwa kuona kwamba mtu huyu alipenya,
Even if he got some challenges on the way,
hata kama alikutana na changamoto alipokuwa njiani.
we saw a good Samaritan intervening.
Tuliona Msamaria mwema akiingilia kati,
And the level of this man changed.
na viwango vya mtu huyu vilibadilishwa. Mpe Yesu makofi.
When I went back in my room,
Na nilipoenda chumbani kwangu,
God continued to reveal to me so that I may continue to teach you some good stuff.
na Mungu akaendelea kunifunulia ili kwamba niweze kuendelea kuwafundisha mambo mazuri,
And he brought me this scripture
na akanipatia andiko hili
concerning the Queen of Sheba.
kwa habari ya yule malkia wa Sheba.
Queen of Sheba, she's an African.
Huyu malkia wa Sheba ni Mwafrika,
She used to be here.
alikuwa akiishi huku Afrika.
Sheba today is Ethiopia.
Sheba kwa leo ndiyo inayoitwa Ethiopia.
And the queen of Ethiopia by then,
Na huyu malkia wa Ethiopia kwa wakati ule,
she was the queen of that land.
yeye ndiye alikuwa malkia wa ardhi ama nchi ile.
And in those days, many kings and queens were everywhere.
Na kwa siku zile, na wafalme wengi na malkia wengi walikuwa maeneo tofauti tofauti.
So in Israel or in Jerusalem, there was a king called Solomon,
Hivyo katika Israel au pale Yerusalemu kulikuwa na mfalme aliyekuwa akiitwa Sulemani.
a son of David.
Alikuwa ni mwana wa Daudi
And he was the king by that time.
na alikuwa mfalme wa nyakati hizo.
And because he connected with the altar of God,
Na kwa sababu aliungamanishwa na madhabahu ya Mungu
and he vowed to build the temple of God,
na akaweka nadhiri ya kumjengea Bwana hekalu,
and he sacrificed to God 1,000 sacrifices,
na akatoa sadaka au dhabihu kwa Mungu ya maelfu,
and he asked God one thing,
na akamwomba Mungu jambo moja,
that if I get wisdom,
kwamba kama nikipata hekima
I will be a great person and I will do whatever is needed.
nitakuwa mtu mkuu na nitafanya kila kinachostahili kufanywa
According to the connection he connected,
kulingana na muungamaniko aliyokuwa nao.
God desired to see somebody like that.
Mungu alikuwa na shauku ya kuona mtu wa namna ile, na akasema,
And he said, you asked only one thing,
umeomba jambo moja pekee,
but according to your preparation
lakini kulingana na maandalizi yako
and the way I see you, the way you are dreaming,
na ninapoona ndoto au maono ulionayo,
I'm not giving you only wisdom,
sitokupatia hekima tu,
but I'm giving you fame,
nitakupatia umaarufu, nitakupa heshima,
I'm giving you honor, I'm giving you wealth.
nitakupatia utajiri.
So among the kings in that time
Kati ya wafalme wa kipindi kile ambao walikuwa ni wakuu,
who were great, Solomon was the greatest.
yeye Solomoni alikuwa ni mkuu kuliko wakuu wote.
And the whole kingdom all over the world,
Na mfalme zote ulimwengu mzima
they could hear what God is doing in Jerusalem.
walikuwa wakipata habari na kusikia mambo ambayo Mungu alikuwa akiyatenda pale Yerusalemu.
Among the people who heard,
Na mmoja kati ya watu waliosikia
she was the queen of Sheba.
alikuwa ni Malkia wa Sheba,
And she didn't have the God of Israel.
na yeye hakuwa na Mungu wa Israeli,
She had the other gods.
alikuwa na miungu wengine,
She Had gold.
Alikuwa na dhahabu,
She had some things, but there are things she was admiring.
alikuwa na vitu, lakini kulikuwa na vitu alikuwa akivitamani,
And she could hear the God of Solomon.
na alikuwa akisikia kwa habari ya Mungu wa Sulemani,
She could hear about Israel.
alikuwa akisikia kwa habari ya Israeli.
And the Bible declared, one day she said, I'm not going to end on hearing.
Na Biblia inasema, na siku moja akasema yule malkia, wala sitoishia kusikia tu.
You know, hearing is very important.
Unajua kusikia ni kwa muhimu sana.
Without hearing, there is no faith.
Bila kusikia hakuna imani.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
The more you continue to hear
Unavyozidi kusikia neno la Mungu,
the word of God, the more the size of your faith.
na ndivyo kiwango cha imani yako.
The more you continue to hear,
Unavyoendelea kusikia zaidi,
the more you begin to believe God.
ndivyo unavyoendelea kuanza kumwamini Mungu.
So this Queen of Sheba,
Hivyo malkia huyu wa Sheba,
the more she continued to hear
zaidi alivyoendelea kusikia kile ambacho Mungu anakifanya,
what God is doing, the words from Solomon,
maneno kutoka kwa Sulemani,
the faith was lifted up.
ile imani yake ikainuliwa na kuongezeka mpaka aliposema,
Until she said, I need to prepare myself.
ninahitaji kujiandaa,
I need to go and see.
ninahitaji kwenda na kujionea,
I need to take a trip.
ninahitaji kufunga safari,
I must step in that land.
ninatakiwa niende kufika katika mji ule,
I must meet that king.
lazima nikutane na mfalme yule.
You see, there are many people who hear about God,
Unaona, kuna watu wengi wanaosikia kwa habari ya Mungu,
but they have never seen what they have heard.
lakini hawajawahi kuona yale walioyasikia.
It's possible
Inawezekana
to be on a level of hearing
kuwa katika kiwango cha kusikia
that God can lift you
kwamba Mungu anaweza kukuinua
when you are still down.
unapokuwa bado uko chini,
But when you continue to hear
lakini unavyoendelea zaidi kusikia na imani yako
and your faith begin to go from one level to another level,
inaanza kwenda kiwango kimoja kwenda kingine.
the second thing to do,
Na jambo la pili kufanya, unatakiwa kuwa na ndoto na kuanza matendo, kuchukua hatua
you need to dream an action of taking a step towards on what you have been hearing.
kuelekea kwenye kile ulichokuwa ukikisikia.
Say amen.
Sema amina.
That's why in church,
Na ndiyo hapo mara kanisani
when our hands on people
tunapowawekea watu mikono
and God do miracles and heals you, we always tells you,
na Mungu akatenda miujiza na kuwaponya, na mara zote tunawaambia
do what you have not been doing.
hebu fanya kile ambacho haukuweza kufanya.
Why?
Kwa nini?
For us, we believe we have done our part.
Kwa sisi tunaamini kwamba tumefanya eneo letu.
If you believe what we have done,
Kama ukiamini kile tulichokifanya
and you believe the working power of God,
na ukaamini nguvu ya Mungu ya utendaji
and you know God has done it,
na ukaamini kwamba Mungu ametenda,
even if you still feel pain,
hata kama bado unajisikia maumivu, lakini kwa imani unaanza kutenda, unaanza kutenda
but by faith, you begin to exercise. You begin to exercise because you are believing what we have spoken.
kwa sababu unaamini kile ambacho tumekinena juu yako.
And when you do that, God's power joins you.
Na unapofanya hivyo, nguvu ya Mungu inaungana nawe. Mpe Yesu makofi.
And you find that every pain leaves your life.
Na unajikuta kwamba maumivu yote yanaondoka.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, you are on a level of hearing.
Mwambie jirani yako uko katika kiwango cha kusikia. Wengine amwambiani, mwambie jirani yako.
Tell your neighbor, this year, in this week, as you hear the word of God,
Mwambie jirani yako, mwaka huu, katika juma hili, unavyolisikia neno la Mungu,
be ready to be prepared
uwe tayari ukiwa umeandaliwa
for what you are hearing
kwa kile unachokisikia
to be reality in your life.
kiweze kuwa dhahiri katika maisha yako. Mpe Yesu makofi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
It's very important To hear.
Ni jambo jema na la muhimu kusikia.
And some people have heard,
Na baadhi ya watu wamesikia,
but they have never taken a step to go.
Lakini hawajachukua hatua ya kwenda.
She heard about Solomon,
Alisikia kwa habari ya Solomoni yule malkia,
but she couldn't believe it's true.
Lakini hakuweza kuamini kwamba ni kweli.
There are some people outside there, they hear
Kuna watu kule nje wanasikia
what God is doing in Christianity.
Mungu anayoyatenda katika Ukristo.
They hear things are changing.
Wanasikia Kwamba mambo yanabadilika.
God is at work.
Mungu anatenda, yuko kazini.
Miracles are happening.
Miujiza inatokea.
God is lifting people.
Mungu anainua watu.
And after hearing,
Na baada ya kusikia
they don't come
hawaji
and they don't believe
na hawaamini
because they have never seen it.
Kwa sababu hawajaona yale walioyasikia.
Say amen.
Sema amina.
The difference of hearing and seeing
Tofauti ya kusikia na kuona
is for your step.
Ni inatokana na hatua zako.
From hearing,
Kutoka kusikia
you take a step to seeing.
unachukua hatua Kwenda kuona.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, 2026,
Mwambie jirani yako, 2026,
I'm taking a step from this level of hearing.
ninachukua hatua Kutoka kwenye viwango vya kusikia.
Before the end of this year,
Kabla mwaka huu haujaisha, nitachukua hatua katika viwango vya kuona yale niliyoyasikia.
I'll step Say amen.
Sema amina.
Now this queen of Sheba